Habari za wakati huu mtazamaji wa Mlimani TV, karibu katika kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi, ikiwa ipo katika kipengele chake cha kwanza cha JAHARA katika sehemu ya kwanza na sehemu ya pili. Na siku hii ya leo tutazungumzia kuhusu muungano na maendeleo. Kama tunavyojua, muungano uliwekwa ili ulete maendeleo. Na nikukumbushe tu leo ni tarehe 26 ya mwezi wa 4 ya mwaka 2022 ambapo tunaazimisha miaka 58 tangu uwekwe muungano kati ya nchi mbili ambazo zilikuwa ni Tanganyika na Zanzibar. Na aliyekuwa rais wa Tanganyika kipindi hiko ambaye ni Julius Kambarage Nyerere, lakini pia wa Zanzibar ambaye ni Abeid Amani Karume. Na tutazungumzia kuhusu muungano pamoja na maendeleo. Na siku hii ya leo studio nipo na mgeni wangu ambaye atajitambulisha mwenyewe.
Okay, asante sana. Kwa majina naitwa Pamba Antipas M, ni mwanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ni naibu spika wa Bunge la Serikali ya Wanafunzi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Asante.
Labda tuanze kuzungumza, tumesema tunazungumzia mada inayosema muungano na maendeleo, na kama tunavyojua leo ni siku ya kuadhimisha miaka 58 ya tangu ulipowekwa muungano.
Muungano, naam.
Mtu ambaye haelewi kabisa maana ya muungano au nini maana ya muungano.
Tunapozungumzia muungano, kimsingi tunazungumzia ile hali ya nchi zaidi ya moja kuja pamoja na kutengeneza serikali. Sasa katika kutengeneza serikali kuna aina kama mbili za serikali ambazo zinaweza zikazalishwa hapa. Tunaweza tukawa na federal government, lakini pia tunaweza tukawa na union government ambayo serikali hizi zote ni tofauti katika muundo wake. Nikimaanisha structure ya serikali hizi kuna utofauti kidogo. Kwa hiyo tutakapokuwa tukiendelea kujadili tutafahamu zaidi nini hasa tofauti ya serikali hizi. Naam.
Mheshimiwa, hapo umezungumzia zaidi maana ya muungano. Sasa mimi nataka tuzungumzie maana yenyewe kabisa ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar.
Okay, asante sana. Kimsingi tunapozungumzia muungano wa Tanganyika na Zanzibar, huu muungano uko katika ile union government, na muungano wa Tanganyika na Zanzibar ulifanyika mwaka 1964 tarehe 24 Aprili kama wote tunavyofahamu. Na muungano huu ulipokuwa ukifanyika, wazee wetu wale walipokuwa wakiweka misingi ya muungano walikuwa wanapata changamoto hasa aina gani ya mfumo wautumie ili muungano huu uweze kuexist. Kumbuke kwamba katika nchi za barani Afrika ni nchi ya Tanzania ambayo imefanikiwa kuwa na muungano kwa takriban sasa miaka 58 kama ulivyosema hapo awali. Nchi nyingi sana zilijaribu na nini, lakini bado wakapata changamoto. Na hata sasa kumekuwa na changamoto kwamba watu wakidai muungano huu na nini, lakini niweke wazi kwamba wakati muungano wa Tanganyika na Zanzibar unaundwa, wazee wetu kitu cha msingi walichokizingatia ni kuleta umoja baina ya watu. That was the most important thing. Yani kitu cha muhimu sana ni ule umoja. Na ndio maana wakati tunaunda muungano ule, aina ya serikali ya kuweka ikawa shida. Wengine wakataka serikali tatu, wengine wakataka serikali mbili, na the issue was Zanzibar isimezwe katika muungano. So that was the issue. Wakati tunaunda muungano, tuwe na muungano lakini Zanzibar isimezwe. Why? Because Zanzibar kipindi muungano unafanyika, it was a very small country. It was like ile Mwanza pale. Halafu ukiangalia Tanganyika ni nchi kubwa sana, ina population kubwa sana. Sasa to protect Zanzibar from disappearance ikabidi kuacha baadhi ya organs zifanye kazi. For instance, Zanzibar wana rais. That was one of the things ambapo wakati muungano unaundwa ilikuwa ni muhimu uzingatie hiyo. Unless otherwise we could opt for three government state, ambayo serikali tatu ilikuwa ina changamoto kwa sababu tunaungana watu karibia milioni 27 na watu milioni 3. So Hii serikali ya union, I mean ya federal government, hii serikali ya tatu hii ambayo watu wanaita union government, ingeongozwa na nani? Halafu ingeongozwa kwa fedha zipi? Kwa hiyo kwa ajili ya kuprotect hizo confusions zote zilizokuwa zinatokea, tuka opt for two government, ambapo hii option hasa hasa ilikuwa influenced na wale wazazi wetu, kwa maana ya Waingereza ambao walikuwa wanatutawala, kwa sababu walikuwa tayari na mahusiano na baadhi ya nchi. Kwa hiyo tukawa na precedent hiyo kwamba there is a possibility ya kuwa na muungano ambao nchi mbili zimehusika. Asante.
Mheshimiwa, baada ya kujua maana ya muungano na vipi ulivyokuwa na ulivyotokea, tunataka tujue umuhimu wa muungano, yani kuwepo au sababu ambazo zilizopelekea mpaka marais wetu hao wakaamua kwa nini tusiweke muungano baina ya nchi mbili, Tanganyika na Zanzibar.
Naam.
Ni zipi sababu nyuma yake?
Asante sana ndugu mtangazaji. Umuhimu wa muungano. Muungano kwangu mimi ni jambo la muhimu sana, tena la kulindwa kwa heshima kubwa, kwa sababu tunapoutazama muungano, idea ya kuleta muungano kwanza imetokana na historical background ya nchi hizi mbili. Kumbuka kwamba the idea to unite people ni idea inayotokana na mfumo wa kiuongozi ambao unajaribu kucreate power zaidi. Na tunapokuwa na muungano, serikali zetu zinakuwa na nguvu ya kusema kitu kwa watu kikasikika. Na muungano haukuanzia kwetu sisi. Germany United, it was very very small states ambazo zilikuwa kule, zikaungana kwa pamoja wakatupa nchi moja kubwa inaitwa Germany ambayo imefanya makubwa kwenye uso wa dunia. Sasa for the case of Tanganyika and Zanzibar, ndio ile ile tunazungumzia kwamba kulikuwa na umuhimu wa muungano kwa sababu ya mambo makubwa matatu. Moja, historical background ya hizi nchi mbili. Kumbuke kwamba wakati tumetawaliwa na mkoloni, kulikuwa na watu wanaochukuliwa from Tanganyika mainland wanapelekwa kule Zanzibar kwa ajili ya kufanya kazi kama slaves. Lakini pia at the same time kipindi kile cha utawala wa Waarabu, some of the African moved kutokea Zanzibar, an island ile archipelago, kuja huku Tanganyika. Kwa hiyo you find these two countries ambazo zilikuwa zina exist by that time tayari walikuwa na mahusiano makubwa kabisa. Lakini pia kukawa na umuhimu wa kuungana kwa sababu ya pili, baada ya kupata uhuru, kwa sababu ya kiulinzi. It was very important kwamba nchi hizi mbili zishikamane ziwe kitu kimoja kwa ajili ya kuprotect, kulinda maslahi ya hizi nchi mbili hasa katika swala la ulinzi. Kwa hiyo muungano ukaonekana ni jambo la msingi sana. Kumbukwe idea ya muungano, it was not only for Zanzibar and Tanganyika. Those wale waanzilishi wa muungano, Mwalimu Nyerere na wengine, wanasema, Nyerere anasema kwamba alitamani kuwa na state moja inaitwa East African State, na binafsi yeye alitamani kuona kwamba sisi tunajiita an East African, kwamba mimi leo nijiite an East African, raia kutoka Afrika Mashariki. Lakini baadaye, baada ya mazungumzo kadhaa, kukaonekana kuna shida katika jambo lile, na hivyo ndipo tuka opt kuja na muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Na moja kati ya vitu vya kumshukuru mzee wetu Abeid Amani Karume ni kukubali, kwa sababu tulikuwa na wazee wetu wengine ambao hawakuridhia mahusiano ambayo Mwalimu alitaka kuyaleta. Kwa hiyo muungano ni jambo la msingi sana na tunatakiwa tulinde kwa sababu za kiulinzi kama nilivyosema hapo awali, lakini historical background, sisi na Tanganyika, I mean, Tanganyika na Zanzibar ni kitu kimoja. In terms of wakazi, though tunatofautiana katika ethnicities, lakini bado ni kitu kimoja. Na kitu kinachotuathiri Afrika katika muungano ni hizi ethnicities. Wenzetu Ulaya wana utofauti kidogo. You will find kwa mfano Serbia almost watu wote wa Serbia wana ethnicity moja.
Hawana makabila tofauti tofauti kama tulivyo sisi. Kwa hiyo hii idea ya watu kusema muungano haufai na nini ni mawazo ya kijinga tu na ya kipumbavu ambayo yametokea kwa vijana wa hivi sasa. Naam.
Mheshimiwa, kama hapo ulipoanza hapo unasema kwamba kuna confusion nyingi sana za watu ambao wengine wanasema kwamba muungano haufai, wengine wanasema hauna maendeleo, wengine wanasema tunawanyonya nchi moja, wengine hivi hauna maendeleo, una hasara.
Naam.
Labda wewe unahisi kuna changamoto gani zingekuwepo pasingekuwepo huu muungano?
Changamoto ambazo zingetokea kama hatuna muungano. Moja ambayo iko very clear without muungano wetu huu, sababu usalama wa nchi yetu unakuwa hatarini. Sio tu sisi, both Tanganyika and Zanzibar. Sasa hivi tunazungumzia Tanzania mainland. Hiyo iko wazi kabisa. Tumekuwa tukisikia sikia juzi huku hata katika mzozo unaoendelea Ukraine pamoja na Russia. Moja kati ya mzozo mkubwa ni Russia kuishikilia Crimea kwa nguvu. Kwa nini? It's an island. Ile island iko very potential in terms of security. So kupuuza muungano ni kupuuza mambo ya ulinzi na usalama katika nchi zetu hizi. Lakini pia kama tusingekuwa na muungano, jambo jingine ambalo lingetokea ni weakness katika hizi nchi. Nimezungumza hapo awali kwamba a country becomes strong, nchi inakuwa na nguvu, ina mafanikio makubwa na wanapokuwa kitu kimoja, wanapokwenda pamoja. Sasa tunge ukimbia muungano, obviously tusingekuwa na nguvu kama hivi Tanzania tulivyo leo. Na hata hivi leo tunajivunia Tanzania ni kisiwa cha amani kwa sababu ya muungano huu ambao watu wengi wamekuwa wakiupiga piga mateke na kudai oh, unatakiwa ubadilishwe, ambayo ni mawazo ambayo hayana afya katika nchi yetu.
Mheshimiwa, labda tuzungumze hapo hapo uliposema kwamba tunasemaga Waswahili huwaga wanasema kidole kimoja hakivunji chawa.
Hakika.
Labda hawa watu ambao wamekuwa wakiweka confusion sana kwenye muungano kwamba haufai, hauleti faida, hauleti mafanikio, labda hawayajui mafanikio yaliyoletwa kutokana na hizi nchi mbili kuungana. Labda tuzungumzie mafanikio gani tukiacha hili la kuleta jina moja ambalo ni Tanzania hadi leo ambao tunalitumia tangia kipindi hiko muungano ulipowekwa. Mafanikio mengine kati ya baada ya nchi hizi mbili kukutana ni kama yapi?
Okay, asante sana. Mafanikio yako mengi. Unajua wakati muungano ule unaanza, mwanzoni tulikuwa na zile terms za muungano. Terms za muungano initially there were 11 terms, lakini baada ya kureview na kuendelea kwa sababu ya majadiliano mbalimbali, basi tukafikia pahala tukaja kwenye katiba ya mwaka 1977. Pale tukawa na terms kama 22, 11 matters of the union between Tanganyika and Zanzibar, kutengeneza Tanzania. Sasa mafanikio ya muungano yamefungamanishwa katika masuala yanayohusu muungano, na ndio maana kabla ya hapo awali ilibidi nizungumze kwamba kuna terms za muungano, kwa sababu there are other terms ambazo Tanganyika tunajitegemea, I mean, sasa tunaita Tanzania mainland baada ya kuungana, lakini kuna masuala ambayo Zanzibar wanajitegemea, na yote haya yalifanyika kwa ajili ya kulinda the existence of Zanzibar katika nani. Kwa hiyo sifa moja kubwa na faida moja kubwa ya muungano ni kusaidia maendeleo katika hizi nchi zote mbili. Maendeleo hayawezi kuletwa pasipo kuwa na utulivu, amani. Kwa hiyo tunapozungumzia maendeleo ya Tanganyika, sasa hivi tunaita Tanzania mainland na Zanzibar, yanafungamanishwa katika fuko moja kubwa hili la usalama, ulinzi na usalama ambao uko baina ya hizi nchi mbili. Na lakini pia yanafungamanishwa baina ya mahusiano ya hizi nchi, ya hii nchi sasa Tanzania na nchi za nje. Tumeona maendeleo yetu mengi yamekuwa fueled na nchi za nje.
Tumekuwa tukiwa sisi bado tumekuwa na changamoto ya kupokea mikopo na nini. Sasa kwa sababu tuna muungano huu Tanganyika na Zanzibar, both of us, sisi tunapopokea misaada kutoka nje, this is for our country. Kwa hiyo maendeleo haya yanakuwa ni ya nchi ya hizi nani zote mbili ambazo zimeungana. Kwa hiyo bado mi naona muungano una faida kubwa sana hasa kwetu sisi na hasa katika kulinda na kutetea maslahi ya watu wetu wa Tanzania.
Hapo watu wengi huwaga wanasema hivi kwamba mafanikio sawa, yanasema kuna mafanikio baada ya huu muungano, lakini haya mafanikio na maendeleo yamekuwa yakifichwa. Yaani tunasema tu maendeleo yapo, kuna maendeleo ambayo yanawekwa, mafanikio yapo. Labda tunaweza tukayataja dhahiri kwamba haya bwana ni mafanikio yaliyoletwa baada ya kuwepo kwa muungano kati ya Zanzibar na Tanganyika.
Okay. Unajua kwa mara nyingi tumekuwa na dhana kwamba muungano hauna mafanikio au hauna umuhimu kwetu, lakini nimejaribu kuweka wazi hapo awali kwamba mafanikio ya muungano yanatokana na, hatuwezi tukasema direct kwamba hichi hichi hichi, hapana. Ile tunazungumza kulingana na hali ama mfumo ulioleta muungano uliotuletea. Sasa ile hali ndiyo inatupa mafanikio. Nimezungumza muungano umelinda moja kwa moja maslahi ya ulinzi na usalama wa nchi zetu hizi mbili. Kwa hiyo unakozungumzia maendeleo hauwezi ukapuuza kusema muungano haufai, kwa sababu bila ulinzi na usalama hatuwezi kujisifu, hatuwezi kuwa na nchi iliyoendelea. Kwa hiyo moja kwa moja almost karibia kila kitu kinachotokea, na ndio maana nikasema Tanzania mpaka sasa hivi tunasifika kuwa ni nchi yenye usalama na amani. Sasa mtu mmoja anaweza akajifikiria kwa nini miaka yote hii Tanzania na sio Kenya na sio nchi jirani za wenzetu? Kwa sababu ya muungano wetu huu. Lakini pia muungano huu umetusaidia sisi nchi yetu unajua tukiungana tunakuwa na vitu vingi sana hapa ndani. Sasa vile vitu vingi vimesaidia kuitangaza nchi yetu. Kwa mfano leo tukizungumzia utalii Zanzibar, that is Tanzania. Wakati tunazungumzia utalii ni Tanzania, no matter is ni jambo lililoko katika mambo ya muungano ama la, lakini unapotaja utalii you are speaking of Tanganyika. Kwa hiyo leo hii tunaposema sisi Tanzania tunajivunia tunayo Zanzibar, mambo ya utalii yanakuwa yanasukumwa mbele kwa sababu ya muungano huu. Huenda mtu asije Zanzibar moja kwa moja, lakini akaja Tanganyika mainland, though bado tuna vivutio vingi vya utalii hata hapa Tanzania mainland. Kwa hiyo kwenye sekta hizi zote bado kuna umuhimu wa kuona muungano, kwa sababu muungano unagusa kila pahala, lakini sio moja kwa moja.
Mtazamaji, nikukumbushe tu studio leo nipo na naibu spika kutoka katika bunge la wanafunzi Daruso, anaitwa Pamba Antipas, na siku ya leo tunazungumzia muungano na maendeleo, na kama tunavyojua tunaadhimisha miaka 58 ya kutangia kuwepo kwa muungano kati ya nchi mbili ambazo ni Tanganyika na Zanzibar na kuzaa jina ambalo hadi leo tunalitumia ambayo ni Tanzania. Na kati ya mafanikio ambayo yamezungumzia ya muungano ni pamoja kuwepo kwa ulinzi na usalama, lakini kuendeleza sekta mbalimbali ikiwemo ya utalii. Tunaendelea na mada yetu.
Naam.
Mheshimiwa, labda unajua watu wengi waga wanasema hivi, sisi wa Tanzania tena sana huku mainland huwaga tunazungumzia upande chanya tu wa muungano, yani upande chanya tu wa muungano, na tunajua kwamba kila kitu ambacho kina faida hasara pia zipo, si ndio? Labda kuna hasara gani za kuwepo kwa muungano kama zipo?
Asante sana. Swali kidogo liko very technical hilo, hasara za muungano. Ntanukuu kwanza ulichokisema kwamba watu wengi wa Tanzania sisi huwa tunazungumza mafanikio chanya ya muungano.
Nini hasara ya kuungana? Jambo moja kubwa, na hili nitalitolea hata katika small scale, katika scale ndogo ya watu. Mnapoungana ni kama mmekuja pamoja. Leo hii hata mtu akisema mnaoana, yule na yule wamekuja pamoja, basi katikati yake hamtakosa msuguano huu na nini na maneno maneno yatatoka, kwa sababu kugombana huku ni sehemu ya maisha ya binadamu. Sasa hiyo ni katika small scale. Katika large scale, kwangu mimi ukiniambia hasara ya muungano ambayo haina significance hasa hasa ni haya maneno maneno ambayo wengine wanasema muungano hauna faida na nini na nini. Hiyo ndio hasara kubwa ambayo unaiona kwamba kila mmoja anajaribu kuwaza hivyo. Ni kama tu kwenye familia, mmekaa pale baba, mama na watoto, na wakati mnaendelea na maisha na nini, basi atatokea mmoja sasa, bwana kuna hichi na hichi, maneno maneno ambayo yako na hayawezi kukosa. That is the thing ambayo inaathiri muungano, ambayo kwangu mimi naweza nikasema tungeweza kuiepuka hiyo, ingekuwa ushindi mkubwa kama hasara. Ila
Kama unavyosema kwamba hasara kubwa ni kuwepo kwa hizi misconception na mtu kujua kusema kwamba muungano hauna faida, hiyo ni hasara kwa upande wako.
Naam.
Labda ni vitu gani ambavyo vifanyike au serikali ifanye nini? Serikali inazungumzia Tanzania.
Naam.
Ili kuondoa hizi misconception, lakini pia kuimarisha muungano. Kama tulivyosema, muungano ndio unaleta maendeleo.
Asante sana. Muungano ni muhimu kwa taifa letu. Jambo hili kila mwananchi, kila Mtanzania ana wajibu wa kulielewa na kuhakikisha muungano huu unalindwa. Sasa kumekuwa na misconception kwamba baadhi ya watu wanahisi muungano unapoka maslahi ya Watanzania, ya baadhi ya states. Moja, mimi ninachoshauri serikali ifanye, watoto wetu waambiwe tukisoma muungano why we had two, tulikuwa na serikali mbili. Watoto wetu waambiwe kutokea chini kule wanapokuwa, waambiwe na umuhimu wa hicho. Nimezungumza wakati tulipokuwa na ile Attorney General Tanganyika. Moja kati ya vitu alivyotuachia Bwana Roland ni kwamba tulirithi tulipotutafuta namna bora ya kutukuza muungano wetu tukiwa na kanchi kamoja kadogo sana Zanzibar, halafu tuna nchi limoja likubwa sana Tanganyika. Tukatazama kwa umakini tukaona tukisema tunaungana hivi halafu tukaziweka hizi, nchi moja inamezwa, tutakuwa tunaitazama tu Tanzania. Lakini tukasema no, tuweke rais, tuweke mahakama, na ndio maana Zanzibar leo unawaona kule wanayo mahakama, wanayo rais. Kwa hiyo watoto wetu waambiwe kutokea chini kwamba kwa nini serikali mbili. Lakini pia tunatakiwa tufanye juhudi kama nchi, kama taifa, ya kueleza kwa kina umuhimu wa muungano, na jambo hili lifanyike wakati wote, isiwepo mtu akautazama muungano kama una faida ama kwake na hasara kwa mwingine. Na jambo la kuvuruga muungano likianza na Watanzania wote tukalikubali, hatutabaki salama. Tutaanza kutawanyika Watanzania, tutaanza sisi sema sisi Tanzania tutajitenga, lakini Wazanzibar watajitenga. Lakini tukianza jambo hili, na hata Tanganyika hapa ukija ukifuatilia vizuri zaidi, wako watu kipindi tunapata uhuru hawakuwa Watanganyika. Wako watu ukisoma history inaonyesha wengine walitokea South kule, ukisoma for instance Ngoni walikuja. Kwa hiyo you will find in real life hakuna mtu ambaye anaweza akajisifu kwamba this is the right place ambayo ni ya kwangu mimi. Umeelewa vizuri?
Na kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza akasema hii ni ya kwangu mimi, hivyo hivyo hatuna uhalali wa kuvuruga muungano kwa kusema muungano huu una shida na nini. No, kwa sababu hata Tanganyika hapa wakati tunapata uhuru, kipande cha Arusha kule Amshiri Bwana Eli, kulikuwa na resistance yake, kulikuwa na sehemu nyingine wana resistance yake na nyingine. Kwa hiyo zimefanyika juhudi kubwa za kuunganisha hawa watu, lakini ukweli ni kwamba wakapata uraia baada ya kukutwa mle. Nakumbuka Mwalimu Nyerere alisema yeyote aliyekuwa sehemu ya kupatia nchi zetu uhuru hizi atakuwa sehemu ya kuwa nani? Tanzania initially. Kwa hiyo bado ukisikia mtu anasema muungano haufai ama tuunde serikali mpya, kwa sababu issue ni mfumo wa serikali ambao tayari ulitafutiwa suluhu. Zanzibar wana rais, wana judiciary, wana legislature na nini. Kwa hiyo bado tuna wajibu wa kusema kwamba serikali ifanye juhudi kueleza muungano kwa watu wake, tupewe sababu hizo, watoto wetu wanapokuwa waelezwe umuhimu wa muungano. Tunachokitafuta hasa si structure ya serikali. Na this is the most problem in Africa, kwamba tunatamani hasa hasa kwenye issue ya madaraka kuliko matokeo yake. Kwa hiyo sisi tunachokiangalia pale ni matokeo ya muungano, kwamba umeleta nini, na hicho ndio jambo la msingi wa Tanzania. Tunapoutazama muungano, tuutazame kwa kuangalia matokeo yake, na ndio maana tumekuwa tukiutazama wengi katika matokeo chanya. Asante sana.
Labda kwa kumalizia swali la mwisho kabisa, sasa umezungumzia serikali nini ifanye, labda kwa upande wako, maoni yako kwa mtu ambaye alikuwa hajui umuhimu wa muungano kuwepo, lakini pia haoni nguvu ambazo zinawekwa kuimarisha huu muungano, maoni yako wewe kwa watu?
Maoni yangu sasa, this is very specific. Nitazungumza kama mimi kwamba muungano binafsi, I would prefer Africa tuwe tumeungana, not only
Nchi mbili.
hizi nchi mbili. Yani the idea that was proposed, na wenzetu wanaogopa the countries kutoka kule nje wanaogopa muungano wa Afrika utakapotokea utakuwa ni swala la kutishia amani duniani. Na kumekuwa na juhudi kubwa za kuupinga muungano kwa kupandikiza maneno na nini na nini. Kwa hiyo mimi binafsi, not only Tanzania kama serikali ya Jamhuri ya Muungano, mimi binafsi ninatamani tungefika level ambapo Afrika yote imeungana. Kwa nini nasema hivi? Tunapoungana wote kwa pamoja, tuna combine forces. Leo hii tunajenga Tanzania, tuko kwenye mchakato wa kujenga mradi mkubwa wa bwawa la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kama Tanzania na nchi zote za Afrika tungekuwa tumeungana, huenda bwawa lile lisingeisha kwa muda mrefu kama tunavyodhani. A combination of forces. Na mradi ule ungesave nchi nyingi sana. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo nachokiona, mamiradi makubwa ya kimkakati Afrika yangefanyika sana, na Afrika ingekuwa na nguvu mno katika uso wa dunia. Ni kama Marekani. If you find, ukitazama vizuri Marekani ni muungano wa nchi nyingi nyingi mno, na hata geographical location yake ni kubwa. Kwa hiyo mamiradi yanayotoka kwenye ile Marekani, ile United States of America ni makubwa mno, yanakuwa na varieties of people. Na kwenye mimi nasoma architecture, unaambiwa katika design utamu wake unakuja tunapokuwa na varieties, kunakuwa na huku huku huku. Sasa combination ya zile forces zingesukuma maendeleo kwa kasi mno, na dunia ingeshangaa sana. Sasa vile vile tukiivunja leo Tanganyika na Zanzibar, tukasema tumeivunja hii, maendeleo tunayoyaona yanakimbia kwa kasi hayatakuwa hivyo kama tunavyodhani, haitakuwa hivyo.
Vile vile ndo nimetolea perspective ya Africa. Ni kama vile vile tukatukiwa katika small scale kabisa kwamba mimi leo nafanya biashara, lakini kamtaji kangu kale kadogo hakanitoshi tena, huenda sio kamtaji, hata resources. Ndio maana nikasema if Africa could unite resources kutoka South Africa, madini kule Congo, Angola, sijui Tanzania, mavivutio ya utalii yale, umeona, madini, maviwanda ambayo yako kwenye baadhi ya nchi za Afrika, rasilimali kubwa tulizonazo zingewekwa pamoja, dunia ingeshangaa, mambo yangetokea, yangekuwa ni makubwa kabisa. Na vile vile muungano wa Tanganyika na Zanzibar umesaidia nchi yetu kuonekana ina nguvu, ina amani, ina umoja, mshikamano. Though watu wanapiga piga vita na nini haziwezi kutokea kwa sababu when two people are close hawezi waka exist in harmony siku zote. Kwa hiyo tunachoshauri watu wetu waone umuhimu wa muungano na kuulinda na kuutetea ni wajibu wa kila mtu, hasa hasa raia wa Tanzania, kwa sababu wenzetu hawatakuja, wenzetu kutoka nje hawatakuja kusifia sisi kuwa kitu kimoja. Ni sisi wenyewe kuona umuhimu wa kuwa kitu kimoja. Asante sana.
Na kama hapo ulivyosema kwamba nchi mbili zikiwa zimeungana hakuna mwingine wa kuongea, na kama Waswahili wanavyosema kwamba wawili wakipendana adui hana nafasi.
Naam.
Mtazamaji, mpaka kufikia hapa tumefikia tamati ya JAHARA kwa siku hii ya leo, ikiwa ni tarehe 26 ya mwezi wa 4 ya mwaka 2022, tukiwa tunaadhimisha miaka 58 ya tangia kuwepo kwa muungano baina ya nchi mbili ambazo ni Tanganyika na Zanzibar, baina ya marais wawili wa kipindi hiko, ambapo aliyekuwa wa Tanganyika ni Julius Kambarage Nyerere pamoja wa Zanzibar Abeid Amani Karume. Na siku hii ya leo studio nilikuwa na mgeni kutokea katika bunge la wanafunzi wa Dar es Salaam Daruso, ambaye ni naibu spika, anaitwa Pamba Antipas. Karibu katika studio za Mlimani TV.
Asante sana, nashukuru sana.
Jina langu naitwa Asia Humudi, nikukaribishe tu katika mwendelezo wa vipindi vinavyoendelea hapa Mlimani TV. Asante.